Kwa damu ya Yesu. Haya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila mifumo, kila mifumo tunapiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amina. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho anaendelea kutupatia cha kuendelea kuweza kuiona siku mpya. Hakika ni kwa neema ya Mungu, ni kwa uwezo wa Mungu, si kwa uweza wetu, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema zake. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeendelea kuona umuhimu wa kuwepo mbele za Mungu. Hakika muda wako haupotezi hiji hapa kwa hasara. Jua kwamba unakuja mahali hapa kwa faida, kwa sababu iko siku unakapokuja kama yule nani, kama yule mgonjwa aliyekuwa asubuhi maji nini, maji atibuliwe. Kwa kipindi mtu anakuja maji yametibuliwa, na kwanza zamu yako kuingia, utapata utakaso tu kwa vyovyote vile, utapata utakaso kwa vyovyote vile, kwa sababu maji tayari yametibuliwa. Kwa hiyo leo ni siku nyingine tena, na leo tutaendelea na somo letu lile ambayo tulikuwa nayo jana. Leo tutaendelea na somo letu lile ambalo tulikuwa nayo jana kwa vifungu ambavyo hatujavisoma, kwa vifungu ambavyo hatujavisoma na inabidi tuvisome ili kwamba kila mmoja aelewe kile ambacho kinaujia ulimwengu ni kipi. Kila mmoja aelewe kile ambacho kinaujia ulimwengu ni kipi. Nitaenda kuomba kwa ajili ya neno. Asante Yesu Mwokozi wetu, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha, wewe ni Mungu unayestahili. Hapa mwingine anayestahili ni wetu Mwokozi wetu uzima. Sifa ni za kwako, utukufu ni wa kwako, heshima na mamlaka yote ni vya kwako Mwokozi wetu uzima. Tunakushukuru mfalme wetu amani kwa ajili ya vipimo vimepita, Mwokozi wetu uzima. Baba, tumekuona mfalme wetu amani wakati wa sifa, maabudu, sadaka, Mwokozi wetu uzima. Baba, mfalme wetu amani, matangazo wakati huu Mwokozi tunakutana neno lako mfalme wetu. Naomba mfalme wetu amani uvuvio wa Roho wako wakati wa neno Mwokozi wetu uzima. Mfalme wetu amani wako kalivuvia Mwokozi wetu, ili fahamu kwa neno lako ambao Mwokozi wetu uzima anaenda kuitamka mahali hapa, lekewe msaada wa kila mmoja ambaye anakusikiliza kwa damu yako Mwokozi, kwa uwezo wako mfalme wetu amani. Najua Mwokozi wetu uzima ambako mahali hapa hauja mfalme wetu amani kwa ajili yangu, bali umekuja kwa ajili yako Mwokozi wetu uzima. Nami nakuomba na kusihi pia, naomba mfalme wetu amani ukanitumie kama chombo chako kwa ajili ya kusema na watoto wako ambao wako mahali hapa, ili mfalme wetu amani asije Mwokozi uzima mtu kupotelea madhabahuni pako, bali Mwokozi wetu uzima kila anayekuja kwako mfalme wetu amani, hata asiyoelewa Mwokozi wetu uzima ukamfanye kuelewa kwa damu yako Mwokozi, kwa uweza wako mfalme wetu amani, ili kwamba ile siku asije kusema ningejua mfalme wetu amani ningefanya hivi na hivi. Mwokozi wetu uzima, wewe mfalme wetu amani, uichunguzaye mioyo, unaijua nia ya roho ilivyo, Mwokozi wetu uzima. Hivyo naomba mfalme wetu amani kwa kila mmoja Mwokozi ambaye yuko mahali hapa na ambaye Mwokozi wetu uzima atakayetusikiliza mfalme wetu amani, mwaka wowote na siku yoyote, mfalme wetu amani, Mwokozi wetu uzima, ukaseme naye mfalme wetu, au ukamhudumie kwa uweza wako na nguvu zako. Neno lako kaendelee kuivuvia Mwokozi wetu uzima, ikawe hai mfalme wetu amani, kila mmoja ambaye anakwenda kulisikiliza. Nami najua mfalme wetu amani, mimi sio mwalimu mzuri, lakini najua Mwokozi wetu uzima, Roho wako Mtakatifu ni mwalimu wetu. Hivyo naomba kanitumie kama chombo tu Mwokozi wetu uzima, ili mfalme wetu amani kaseme na watoto wako ambao Mwokozi wetu uzima wanaosikia mfalme wetu amani, hata ambao wako mahali hapa, kwa damu yako Mwokozi, kwa uweza wako mfalme wetu amani, ninakushukuru na kutukuza kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa tunaamini Mwokozi wetu uzima, neema yako, uweza wako, nguvu zako, mamlaka yako utakwenda kuyatenda kwa utukufu wa jina lako. Amen, amen, amina. Tunaendelea na somo letu ambalo kichwa kinachosema ikimbie ghadhabu ya Mungu inayokuja. Ikimbie ghadhabu ya Mungu inayokuja. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa cha ujumbe kinachosema ikimbie ghadhabu ya Mungu inayokuja. Jana tuliangalia vitabu kadha wa kadha. Mojawapo ambacho tulichokiangalia ni kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura yake ni ya 3 mstari wake ni wa 7. Yohana alipowaona Mafarisayo na Masadukayo wanaojua ubatizo wake, aliwaambia, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kuikimbia ghadhabu ya Mungu inayokuja? Kwa hiyo Yohana alipoona Mafarisayo na Masadukayo alishangaa wakiujia na kujua ubatizo wake, sababu ilikuwa nini? Walikuwa ni watu wa dini, walikuwa ni watu wa dini. Yaani sawa sawa Kwenye mahubiri watu tunaendelea kuhubiri, alafu tunaona masindo maustazi, si mashehe, si watu gani wanamjia Yesu kwa nini? Kwa kasi. Sasa tujue kwa nini, kwa kitu ambacho kinachoendelea, nani ambaye anawasukuma kufanya hivyo? Kwa hiyo na Yohana akawa nini? Yohana akawa anajiuliza hawa wazee wa dini, hawa wazee wa dini, hawa wazee wa dini ambao wameshikilia dini, nani amewaonya kuikimbia ghadhabu ya Mungu inayokuja? Kwa hiyo ni somo ambacho tulichokiangalia, tuangalia pia kitabu kile cha Isaya, tuangalia pia kitabu cha Isaya, Isaya sura yake ya 13 mstari wa 9, tuliangalia namna Isaya anasema kwamba siku nini? Siku ya hasira ya Bwana inakuja. Siku nini? Siku ya ghadhabu ya Bwana ama ya hasira ya Bwana inakuja. Kwa hiyo tuliangalia kitabu hicho, tukaangalia pia kitabu nini? Tukaangalia pia kitabu kile cha Mathayo, tukaangalia kitabu cha Mathayo 13 ishirini na ngapi? 24. Tukaangalia kitabu cha Mathayo 13:24 kwamba habari za nini? Habari za gugu na nini? Na ngano, magugu na ngano. Tuliangalia vitabu hivyo, tuliangalia vitabu hivyo. Kwa hiyo leo tunaendelea, leo tunaendelea na somo hili, tunaendelea na somo hili la ikimbie ghadhabu ya Mungu inayokuja. Hii ghadhabu ya Mungu inakuja kweli. Hii ghadhabu ya Mungu, hii ghadhabu ya Mungu inakuja kweli kwa wote ambao wanaotenda dhambi, kwa wote ambao wanatenda dhambi. Hii ghadhabu ya Mungu inakuja baada tu ya kanisa kunyakuliwa, baada tu ya kanisa kunyakuliwa, ziki kuu inaanza. Niliwaambia kwamba kwanza nini? Kuanzia kile kitabu cha Ufunuo sura yake ya 4 mpaka mstari ule wa 20 na ngapi? 21 mpaka mstari wa 20 no, kitabu cha Ufunuo wa Yohana kuanzia sura ngapi? Sura ya 4 mpaka sura ya 4 mpaka sura ya 21. Yaani nini? Yaani mapigo ambayo ni ambayo Mungu atakaye nini? Atakuwa anapiga waovu. Ni mapigo ambayo Mungu atakuwa nini? Atakuwa kuwa anapiga nini? Anawapiga waovu. Kwa hiyo lazima kila mmoja awe makini, lazima kila mmoja awe makini, sababu tayari dunia imeratibiwa na Mungu. Ole wako wewe ambao kanisani, uko kanisani au wewe ambao unasikia neno la Mungu. Ole wako wewe ambao kanisani na wewe ambao unasikia neno la Mungu lakini unapuuzia, unapuuzia. Nakwambia afadhali si nisemeje? Na waga nasema hili neno nitaendelea kusema, afadhali nyumba yako ingeharibika. Kwa sababu gani? Itakuwa ni siku ya hatari kwako, itakuwa ni siku ya hatari sana kwako. Kwa hiyo ni vyema kusikia neno la Mungu na kuliishi. Ni vyema kusikia neno la Mungu na kuliishi, kwa sababu itakuwa mapigo yenyewe ni Mungu mwenyewe atakayesimamia vile vitasa, ile mihuri, zile baragumu, mihuri iko 7, baragumu ziko 7, vitasa viko ngapi? Viko 7 pia. Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Kinatoka kimoja kinaingia kingine, kinatoka kimoja kinaingia kingine, kinatoka kimoja kinaingia kingine. Kwa hiyo nafikia hatua mpaka nini? Mpaka wanadamu anza nini? Wanaanza kumtukana Mungu, yaani sababu ya mapigo. Yaani Mungu anawapiga mpaka nini? Sababu kwenye akili ya wanadamu wanajua kwamba Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu ni nini? Mungu ni Mungu wa rehema. Sasa hao mapigo sio shetani, ni Mungu mwenyewe atakayesimamia. Kwa sababu gani? Watu wanaambiwa kweli lakini hawataki kweli ya Mungu, hawaitaki kweli ya Mungu. Kwa hiyo hayo mapigo ni Mungu mwenyewe atakayesimamia, anawapa maagizo malaika ili kwamba waje nini? Waje kupiga ulimwengu, waje kupiga ulimwengu, watenda dhambi. Nadhani kuna siku moja nilikwambiaga ndoto ambayo nilikuotaga, ndoto ambayo kuotaga kwamba ni watu tumefungiwa nini? Tumefungiwa, na hiyo ilikuwa ndoto pia ya wito wangu, ilikuwa ni ndoto ya wito wangu. Mungu ananiita kwenye kazi. Ilikuwa ni ndoto ya wito wangu, Mungu anani? Mungu ananiita kwenye kazi. Tunaona kwamba tumefungiwa nini? Tumefungiwa sehemu moja, tumefungiwa yani naona watu wengi tu, alafu tumefungiwa nini? Tumefungiwa sehemu moja. Alafu tumefungiwa sehemu moja, tumevamiwa. Tumefungiwa sehemu moja, tumevamiwa na askari wana nini? Wana bunduki. Kwa hiyo kila mmoja kaa nini? Kila mmoja kwa sio kila mmoja. Watu baadhi kwa tunahangaika kunini? Kujiondoa pale tulipofungiwa. Watu baadhi tulikuwa tunahangaika kujiondoa pale tulipofungiwa. Tunaona tunakimbia, tunakimbia, tunakimbia. Tunafika sehemu nili tunaangalia, tunataka tutamani kuruka ukuta, lakini tunashindwa. Tunarudi tena tunatoka kwetu, tunakimbia, tunakimbia. Kwa hiyo tunakuwa tuna nini? Tunakuwa tunahangaika. Mmoja wa wale askari akaniita mimi, akaniita njoo. Nikaenda, nilipoenda akaniingiza ndani ambapo ameweka nini? Ambapo ameweka mabomu, ambapo ameweka mabomu, yani silaha, ambapo ameweka silaha. Akaniambia, unaona, Yaani hapa kila kitu kiko tayari, yaani kila kitu kiko tayari, tunasubiria tu amri. Tunasubiria nini? Tunasubiria tu amri kwamba piga, yaani anasubiria kwamba hapa kila kitu kiko tayari, tunasubiria tu amri, piga, alafu sisi tuanze maangamizi, tuanze maangamizi. Lakini sasa wewe toka hapa, nenda nenda nini? Nenda kawatafute watu wangapi? Nenda kawatafute watu wawili. Nenda kawatafute nini? Kawatafute watu wawili, kawatafute watu wawili, uwalete watu wangapi? Watu wawili. Kwa hiyo hapo Mungu alikuwa ananiandaa kwamba kwa huu wito ambao Mungu ananipatia nisitarajie kuwa na watu wengi. Kwa wito nini? Kwa wito ambao Mungu ananipatia, huu wito ambao ananipatia nisitarajie kuwa na watu wengi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana kwa sababu ya hilo. Kwa sababu gani? Tayari najua kwamba huu msimamo, hii misingi ambayo Mungu ametupatia ni vigumu sana tu kuamini. Maana watu wengi wamekumbwa na dunia. Kwa unapotamani kuwaondoa duniani, wakati watu wanaipenda dunia, yani wanakuona kwamba kwanza wewe hujaokoka, ama watakuona kwamba wewe ni gaidi. Wewe nini? Wewe ni gaidi wa kiroho, wewe ni gaidi wa kiroho. Niwaambia kwamba chuo tulikuwa tunaitwa nini? Mimi chuo nilikuwa naitwa kwamba sasa ni Mkristo, ni Mkristo nini? Ni Mkristo wa imani kali, kwamba mimi ni Mkristo wa imani kali, wa imani kali. Sababu gani? Kwa sababu ya misingi ya kuangalia neno, kwa kuangalia neno kwamba mtu asije akakupindisha akakuondoa na akakuondoa kwenye neno. Kwa hiyo huu wito ambao tumepewa sio wito wa kutarajia watu wengi, sio wito wa kutarajia watu wengi. Kwa hiyo kwenye akili unakuwa unajua, kwenye akili unakuwa unajua. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu pia ameweka kitu katika akili yangu kwamba kwanza naangalia kujiokoa kwanza mwenyewe kabla kuangalia watu wengine, najiangalia kwanza mimi mwenyewe. Kwa hiyo nakuwa makini sasa nikaruhusu kitu ambacho Mungu hataki, ili kwamba mwenyewe nisije nikaangamia. Sababu gani? Naamini mimi nikipona, kuna uwezekano mkubwa hata wale ambao wako nyuma yangu kupona. Yaani mimi nikipona, kuna uwezekano mkubwa hata wale ambao wako nyuma yangu kupona. Kwa hiyo kila mmoja lazima awe makini. Siku ya hasira ya Bwana inakuja, siku ya hasira ya Bwana inayokuja, na hakuna mtu ambaye atakayestahimili. Hakuna mtu atakayestahimili, hayupo atakayestahimili, kwa sababu itakuwa nini? Itakuwa ni mateso, itakuwa ni mateso. Naomba tuangalie kitabu kile cha Amosi, kitabu cha Amosi 8, Amosi 8:11. Tuangalie kitabu cha Amosi, Amosi 8:11. Tuangalie kitabu cha Amosi, Amosi 8 11. Amosi 8:11. Soma haraka haraka.
Inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Ndiyo.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kuitafuta neno la Bwana wasilione.
Ndio.
Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu, na hao waapao kwa dhambi ya Samaria na kusema, kama aishivyo Mungu wako, e Dani, na kama iishivyo njia ya Beersheba, hao nao wataanguka wasiinuke tena.
Amina. Kwa hiyo hapo Amosi anatoa nini? Anatoa neno la unabii juu ya nini? Juu ya siku hiyo ya hasira ya Bwana inayokuja, hiyo siku ya hasira ya Bwana inayokuja. Kwa hiyo wanawali wazuri na wavulana wale maensa ambao wanajua kwamba wenyewe ndio wenyewe, hata kutembea watembea kwa nini hali kama vile yani watembea tu watembeje, yani ni nini wale masharubaro wanasema si masharubaro si manini. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni hatari. Ambao sasa Mungu analeta njaa katika nini? Analeta njaa katika nchi. Sio njaa ya chakula kwamba sasa nasikia njaa ya chakula, hapana. Njaa mtu atamani njaa ni uhitaji, njaa ni uhitaji. Kwa hiyo mtu anakuwa ni mtu anakuwa atamani kupata neno la Mungu, lakini halipo neno la Mungu tayari. Wale wainjilisti ambao wanahubiri wameshachukuliwa, wale wanaohubiri kwa kweli, wanaohubiri kwa kweli wanatosha nini? Wameshachukuliwa. Nadhani pia kwa kipindi ambacho tuangalia kitabu kwenye Zekaria, nimesahau sio Zekaria ngapi? Kwenye Zekaria tuliona kwamba manabii ama wachungaji ama watumishi ambao watakayeachwa Ni manabii watakuwa ni watakaoachwa. Watu wale ambao wamewategemea watakuwa wanawaendea, wanakuambia nabii, alafu nabii nini? Nabii mwenyewe nini? Nabii anakataa kwambia mimi nimekuwa nabii lini? Nabii anakataa kwamba mimi nimekuwa nabii lini? Mimi sio nabii, wala siwezi kuwa nabii. Mimi ni mchungaji, mimi nanilii tu. Kwa maana alikuwa nini? Wanasema. Kwa hiyo hiyo siku itakuwa ndio siku hiyo. Kwa hiyo wanasema kwamba watu watahangaika, kutakuwa kuna njaa. Yaani, na hiyo njaa sio njaa ya chakula, ni njaa ya kukosa nini? Ni njaa ya kukosa kusikia neno la Mungu. Mungu tayari ameshachukua nini? Mungu tayari ameshachukua kanisa lake. Mungu tayari ameshachukua kanisa lake. Kwa hiyo hapa panabakia nini? Panabakia ziki, panabakia ziki. Mapigo yanakuwa yanaendelea. Sasa watu wanaanza kuhangaika. Hivi wainjilisti wako wapi? Hasa wale ambao marafiki zako ambao tayari shetani amewaleta kwako, ambao unawafuatilia, kumbe sio marafiki, ni mapepo. Sababu hii, kumbe sio marafiki, mapepo. Wanaanza kuwazomea sasa ambao mnaobaki. Watumishi wa Mungu ambao wanaobaki pia, watumishi wa Mungu ambao nini? Ambao wanabaki wanaanza kuzomewa, hilo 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 wao limebaki. Kwa hiyo sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanajidai lakini wameachwa. Kwa hiyo siku itakuwa ni siku ya hatari. Siku hiyo itakuwa ni siku ya hatari, itakuwa ni siku ya hatari, ni siku ya ghadhabu ya Mungu, ni siku ya ghadhabu ya Mungu. Hatusema jana kwamba Mungu ni Mungu wa amani wakati wa amani, lakini Mungu ni Mungu wa vita wakati nini? Wakati wa vita. Mungu akivua sura ya huruma, akivaa sura ya vita, hapo inakuwa ni hatari, inakuwa ni hatari. Kwa hiyo lazima kila mmoja aanze kuandaa maisha yake sasa. Usisubirie kwamba sasa usisubirie sio nasubiria ni mwaka wengine anasema nitasubiria wakati nakaribia kufa pale, niombe toba. Nakwambia ndugu yangu, hilo wazo tu likishaingia kwako, hilo wazo tu likishaingia kwako, yaani afadhali lisiingie. Likishaingia tu hilo wazo kwamba nasubiria kwamba nini, nasubiria kwamba nakaribia kufa pale, ili kwamba nini, ili kwamba niombe sala ya toba. Nakwambia ndugu yangu, ya toba haitakubaliwa. Na ile toba pia ambayo unamwendea baba mtu mshamwona labda ni baba yako, ni mama yako, ni ndugu yako, ambao pia tayari yuko mahututi, yuko nini? Yuko mahututi, unamwendea baba anasema Yesu yuko hivi na hivi, Yesu yuko hivi na hivi. Kama anza kumhubiria habari za Yesu kwamba pale kwamba anaamini, alafu anza kumhubiria sana toba kwamba sasa akiamini sema hivi na hivi, kwamba unadhania kwamba yule hapana anasamehewa. Yule anasamehewi. Kwa sababu gani? Mtu akiwa mgonjwa yuko tayari kufanya lolote lile, akiwa mgonjwa. Labda yule ambaye akiwa mgonjwa baka kabla hujamhubiria yeye mwenyewe akwambie ninaomba nisaidie sala ya toba. Yaani yeye mwenyewe asikie ndani kwamba naomba nisaidie sala ya toba. Huyo toba yake inaweza kasikika. Lakini bora kumshawishi akiwa anaumwa, bora kumshawishi akiwa anaumwa. Nakwambia ndugu yangu, huyo sidhani, huyo usizani kwamba ataenda kwenye ufalme wa mbinguni, hakuna. Kwa sababu gani? Mtu akiwa mgonjwa yuko tayari kufanya lolote lile. Anataka kumwambia bwana sasa huu mkojo, ukinywa mkojo unaweza ukapona ukawa mzima. Anaweza akaunywa. Unaweza nini? Anaweza akaunywa. Kwa hiyo kila mmoja lazima aandae maisha yake sasa. Kila mmoja lazima aandae maisha yake sasa. Kwa sababu gani? Hiyo siku ya hasira inakuja. Usipokuwa makini, tutabaki. Usipo nini? Usipokuwa makini, tutabaki. Na ukibaki ama nikibaki, itakuwa ni kilio na huzuni. Kwa kila mmoja lazima aangalie njia zake. Njia zako ziko namna gani? Unaishi maisha gani? Bahati nzuri, ukishampokea tu Yesu, Yesu yani Roho Mtakatifu ndiye anakaa ndani yako ili kwamba akusaidie. Tusome kitabu cha Yohana, nadhani kitabu cha Yohana, Yohana sura ngapi? Sura ya 16 mstari wa 13. Kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli, atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza na kuwatia kwenye kweli yote. Hata nena kwa shauri lake mwenyewe, bali ya maneno atakayesikia ndio atakaye nena. Hata nini? Hata nena kwa shauri yake mwenyewe, bali ya maneno atakayesikia nini ndio atakayenena. Na habari ya mambo yajayo na habari za mambo yajayo atawapa nini? Habari za mambo yajayo atawapasha habari za mambo, atawapasha habari za mambo yajayo. Kwa hiyo lazima ukishampokea Yesu lazima ujue kwamba Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Akishaingia ndani yako, kazi yake ni kukusaidia, kazi yake ni kukusaidia, akuongoza na kutia kwenye kweli yote. Hiyo ndiyo kazi yake. Hiyo ndiyo kazi yake. Hiyo ndiyo kazi yake. Kwa hiyo kila mmoja lazima awe makini, kila mmoja lazima awe makini. Kuwa makini, okoa roho yako, okoa roho yako. Hakuna mtu wa kupambana kwa ajili yako. Kila mmoja anapambana mwenyewe, kila mmoja anapambana mwenyewe. Lakini Roho Mtakatifu anatusaidia, Roho Mtakatifu anatusaidia. Na maana Yesu mwenyewe alisema, Yesu alisema, anasema kwamba ukitaka kumfuata lazima nini?
Ukitaka kumfuata Yesu lazima nini? Lazima ujikane kwanza, alafu nini? Alafu ubebe msalaba wako, ujikane, ubebe msalaba wako, alafu mfanye? Umfuate. Msalaba sio useme kwamba ni raha. Msalaba sio raha. Msalaba ni mateso, msalaba ni machozi. Msalaba ni mateso, msalaba ni machozi. Kwa hiyo lazima ukubali mateso, ukubali mateso, ukubali kutukanwa kwamba wewe una akili. Lazima ukubali hivyo. Lakini wewe una akili. Kwa mtu akwambia una akili, sababu ya neno la Mungu una nini, unasema kweli ya Mungu au unasoma neno la Mungu. Maana mtu mwingine anadhani kwamba ukisoma neno la Mungu sana unakuwa chizi. Yaani watu wengine wanajua hivyo kwamba sasa ukimwona mtu anasoma neno la Mungu sana, huyu anaenda kuwa nini? Anaenda kuwa chizi, anaenda kuwa chizi. Kwa hiyo ujue kwamba imekupasa kuandaa maisha yako sasa. Ime nini? Imekupasa kuandaa maisha yako sasa. Usije ukalia na kujuta, usije ukalia na kujuta. Yaani mimi sasa akili yako, kwenye akili yangu asijui kumeingia nini. Yaani kwenye akili yangu nikisikia tu msiba, yaani kwenye akili yangu nikisikia tu msiba na kwa najiuliza huyu ameenda wapi? Yaani ndio maana najiuliza ameenda wapi? Na ukiangalia labda ukiangalia maisha alivyokuwa anaishi, na kwa Mungu amsaidie, Mungu amsaidie. Kwa sababu maisha ambayo anaishi unaona kama vile sasa hayapo vizuri, hayapo vizuri. Kwa hiyo lazima kila mmoja uandae kesho yako ndugu yangu, iandae kesho yako. Hakuna kuandaa kesho yako, kesho yako unaiandaa wewe mwenyewe, na kesho inaandaliwa leo, kesho inaandaliwa leo, kesho inaandaliwa leo. Kwa hiyo iandae kesho yako ili kwamba ile siku ya ghadhabu ya Mungu, ile siku ya ghadhabu ya Mungu isikukute kwamba upo kwenye dhambi, ikukute ukiwa sehemu safi, ukiwa sehemu nzuri, au ushampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na unaishi maisha matakatifu, unaishi maisha matakatifu. Na kuna watu wengi waga nini? Kuna watu wengi huwa nini? Huwa wanadhani kwamba say yani kuna nini? Naomba tusome ili kwamba tuangalie kitabu kile cha Petro wa pili 3 nadhani 18. Petro wa pili 3:18. Petro wa pili, Petro wa pili 3:18. Petro wa pili 3:18. 3:18. Petro wa pili 3:18. Petro wa pili. Petro wa pili haraka haraka.
Petro wa pili 3:18 inasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele.
Endelea 19. Ama 19. Pale kuna nini ile soma 9 tuone. Ile ambayo anasema kwamba watu wengi wanadhania kwamba Yesu amechelewa ni kumi ni ngapi? 9.
Petro wa pili 3:9 inasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wasemavyo kudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee.
9 Amina, ishi hapo. Bali endelea, bali sema.
Bali wote waifikirie toba.
Amina. Kwa hiyo Mungu ni Mungu, Mungu akawii kutimiza nini? Kutimiza ahadi yake. Kama wengine wanavyodhani kwamba anakawia, lakini huwa Mungu ana asili ya kungojea kwanza, ili kwamba kila mmoja ampokee Yesu, kila mmoja ampokee nini? Kila mmoja ampokee Yesu, kila mmoja afikirie nini? Kila mmoja afikirie toba. Sio kwamba Mungu anachelewa. Kama wengine wanasema sasa Yesu tangu lini? Tangu aliposema kwamba anarudi mpaka leo hajarudi. Yesu tangu lini? Tangu aliposema anarudi mpaka leo hajarudi. Sio hivyo. Mungu asubiria kwanza, anasubiria kwanza. Na sasa kama kufanya kama akija, kwa mtu anasema hivyo, lakini yupo kilabuni. Yupo kilabuni. Labda ni mzinzi, ana maisha mengine ambayo ni mabovu, ambayo sio mazuri. Sasa mtu wa namna hiyo, mtu wa namna hiyo, mtu wa namna hiyo anasema hivyo kwamba sasa Yesu arudi, akisharudi sasa atafaidika nini? Kwa hiyo Mungu anakuwa anasubiri, Mungu anakuwa anasubiri kwamba sasa wewe ambaye bado hujampokea Yesu, ili kwamba umpokee Yesu, ili kwamba uokolewe, ili kwamba uokolewe. Hata kama saa Yesu akirudi, huwa tayari ameshaokoka. Lakini pia kuna nini? Kuna mwisho mmoja mmoja. Kuna nini? Huwa kuna mwisho ni mwisho mmoja mmoja. Ukishakufa tayari ndugu yangu, ukishakufa tayari, kama vile kitabu cha Waebrania kinavyosema, Waebrania na Waebrania 9:27 kuishi nani?
Waebrania 9:27, kwamba kama ilivyo nini, kama ilivyoandikwa, kuishi nini? Kuishi ni mara moja, baada ya kufanya nini? Naomba usome nisije nini. Waebrania 9:27.
Waebrania 9:27 inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu.
Amina, ishia hapo. Kwa hiyo naona kama vile watu wanavyowekewa nini? Wanavyowekewa kufa nini? Kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo upo mwisho wa mmoja mmoja, upo nini? Upo mwisho wa mmoja mmoja. Kwa hiyo lazima ujiandae wakati wowote ule, ujiandae wakati wote. Ukishakufa tayari mlango wako wa rehema unafungwa, lakini kabla hujafa mlango wako wa rehema uko wazi, mlango wako wa rehema uko wazi. Wewe kwenye maisha yako angalia, ni maisha gani ambayo unaishi? Unaishi maisha gani? Jitafakari. Kwa mfano umekufa leo, unakwenda wapi? Na hiyo ndio akili ya mwenye akili. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio akili ya mwenye akili. Mpumbavu afikiri hivyo, lakini mwenye akili huwa anafikiria, kwa mfano kama nikifa leo nitakwenda wapi? Hiyo ndio akili ya mwenye akili. Lakini mpumbavu yeye anasema yeye, yani hawazi kabisa. Sasa ile siku inakuja nini? Inakuja ghafla. Ile siku inakuja ghafla. Inakuja nini? Inakuja ghafla. Kama ule mfano wa Yesu aliotoa wa yule nini? Yule tajiri ambaye kwa nini? Ambaye alikuwa na gara, ile gara lake nini? Ile gara kalivunja. Kwamba sasa mavuno kwa amepata mavuno mengi. Ile gara lake kalivunja, akaongeza gara, akalijaza lile gara. Lakini akaanza kusema kwa maana kusema kwamba sasa nafsi yangu tulia nini? Tulia, tulia ule ufurahi. Lakini usiku ule ule anajua sasa, anajua kupewa taarifa kwamba yeye mpumbavu nini? Mpumbavu wewe. Leo usiku inataka nini? Roho yako inatakiwa leo usiku. Roho yako inatakiwa. Lakini yeye kwa nia kwamba ameshajiandaa, ashaandaa nafsi yake kwamba tulia sasa ule, tulia ule, ufurahi. Lakini kwamba wewe usiku roho yake inatakiwa. Kwa hiyo kila mmoja lazima uangalie, lazima uangalie. Ukifa saizi, ukifa leo, hatukuombei kufa, lakini kufa kupo. Tukuombea tusikuombee utakufa tu, na pia nitakufa. Kwa hiyo lazima ujiulize kwamba nikifa leo nakwenda wapi? Ukifa leo unakwenda wapi? Ama unataka uwe kama nani? Kama yule tajiri, amomba Ibrahimu kwamba ampandishe Lazaro, labda mtu akitoka kwa wafu, kwamba akija kuhubiri Injili anaweza kaelewa, lakini labda kwa sababu mwanadamu, kwamba mwanadamu wewe unasema kitu usichokijua, labda kutoka mfu kutoka kwenye wafu akaja kwamba akaja duniani, anakuambia jamani, sasa mimi sasa nimetoka wapi? Nimetoka kuzimu. Nimetoka wapi? Nimetoka kuzimu. Nimeona kile kinachoendelea. Mungu amenifufua. Mungu amenifufua nije kuwahubiria habari njema. Kwanza isee, kabla ya kujitetea watakufunga nini? Watakufunga kamba kwamba umechanganyikiwa, kwamba kwanza wewe hauna nini? Hauna akili. Hauna akili. Kwa sababu gani? Mioyo ya mwanadamu ni migumu, ni mizito. Mioyo ya mwanadamu ni migumu na mizito, ni migumu kuamini, ni migumu kuamini. Kwa hiyo lazima uangalie, lazima uangalie. Leo ukifa unakwenda wapi? Mimi leo nikifa nakwenda wapi? Nimejiandaa vipi? Nimejiandaa vipi? Kuna nini? Kuna dhambi gani ambazo ni za siri? Kwa dhambi gani ambazo za siri ambazo mimi sisijui, mke wako asijui, mume wako asijui, rafiki yako asijui, unazitenda kwa siri, ni dhambi gani? Lakini ujue kwamba hiyo dhambi ya siri ambayo unaifanya sio kwamba mimi sijui, mke wako haijui, mume wako haijui, kwamba Mungu naye hajui. Mungu anaijua na shetani pia anaijua. Kwa hiyo ukifa tu unaanza kudaiwa, unaanza kudaiwa nini? Unaanza kudaiwa kile ambacho ulikuwa ukifanya, unaanza kudaiwa kile unachokifanya. Ndio maana tunasema lazima isee, wanaume wote kuwa makini sana. Kama unataka kumuona Yesu, wewe unaona hata waimbaji pia, hata waimbaji nyimbo za Injili wanavaa cheni, wanavaa nini? Wanavaa cheni. Kuwa makini sana, kuwa makini sana, kuwa makini sana. Pambo lolote lile, pambo lolote lile lisikae kwako kwenye mwili wako, pambo lolote lile, pambo lolote lile lisikae. Hata kama unachovaa kwa njia kwa sababu ya pambo, kwamba sasa unavaa saa hiyo sababu unaivaa kwa ajili ya pambo. Na kwambia ndugu yangu, pambo lolote lile ambalo unaliweka kwenye mwili wako, jua kwamba hicho nini? Hicho ni kikwazo kwako. Hicho nini? Ni kikwazo kwako. Hautoenda, hutoenda kwenye ufalme wa mbinguni, hutofika kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya saa ya pambo ambayo nini? Kwa sababu ya saa tu ya pambo ambayo umeivaa, kwamba unavaa saa ili kwamba upendeze. Unavaa saa nini? Unavaa saa ili upendeze. Unavaa kacha ili upendeze. Unavaa nini? Unavaa kikuku ili kwamba nini?
Ili kwamba upendeze. Unavaa nini? Unavaa kofia ili kwamba upendeze. Nakwambia ndugu yangu, hivyo vyote nini? Hivyo vyote ni vikwazo kwa Mungu. Hivyo nini? Hivi vyote ni vikwazo kwa Mungu. Lazima uwe makini, lazima uwe makini. Lakini kwa msemo anasema kusadiki kwa Toma ni nini? Kusadiki kwa Toma ni kujionea. Kusadiki kwa Toma ni kujionea. Labda unasema wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe unasema tu labda umeshiba ugali ndio maana unasema, ama labda una njaa ndio maana unasema mimi nitaamini nikiona mwenyewe. Na bahati mbaya ukishaona hiyo sasa, umeiona, lakini sasa kutubu inakuwa ni shida, sababu tayari umesha nini, umesadiki wewe mwenyewe huko huko umeenda kuzimu. Tayari umeshajua kwamba sasa ni kwa sababu hii na hii imenipea kuzimu. Kwa hiyo lazima nini? Lazima uwe makini, jiepushe na mapambo yote. Mapambo sio kwa wanawake tu, hata kwa wanaume kuna mapambo. Mapambo sio nini? Mapambo sio kwa wanawake tu, hata kwa wanaume kuna mapambo. Hata kwa wanaume kuna mapambo. Kwa hiyo wewe vaa nguo kwa ajili ya kujistiri tu. Usivae nini? Usivae nguo ambayo kusema sema unavaa nguo, avaa nguo inakuwa na nini? Na vichenicheni hapa. Vile nguo sasa na vichenicheni hapa, vichenicheni. Yaani nguo zimepambwa, yaani nguo inakuwa imepambwa. Na wewe unasema sasa nimeokoka. Nimevaa nguo ama umevaa nguo mapambo mapambo, yani vicheni vicheni vimenili kama maringi maringi. Unavaa nguo ya namna hiyo, wewe umesema umeokoka. Nakwambia ndugu yangu, unajiita umeokoka lakini bado hujaokoka. Kwa sababu gani? Bado una nini? Bado una mapambo, bado una mapambo, bado unaipenda dunia, bado unaipenda dunia. Bado unaipenda dunia. Kwa hiyo lazima uwe makini sana, lazima uwe makini sana. Lazima yani kwenye dunia unakuwa tahadhari, unakuwa tahadhari kweli, unakuwa tahadhari kweli. Ndio maana sasa njia ya mbinguni ni nyembamba, sio pana. Tafasiri yake ni nini? Imebana, yani kwa vitu vingi, kwa vitu vingi ambavyo nataka kuacha. Ile njia sasa, ile njia haitaki vitu vingi. Yaani haitaki mizigo. Ile njia sasa haitaki kitu cha ziada. Ile njia inakutaka wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Ukiwa na mzigo wote ule, ukiwa na mzigo wote ule, huwezi kupita kwenye ile njia sababu ni nyembamba sana. Ile njia kwenda mbinguni ni nyembamba, lakini watu wanaenda kwenye njia pana, na wanadhania kwamba kwenye njia nyembamba, kumbe kwenye njia pana. Wapo nini? Wapo kwenye njia pana, lakini kwenye akili zao wanadhania kwamba kwenye njia nyembamba. Nakwambia ndugu yangu, sipo hapa kukufariji, sipo hapa kukufariji. Nipo hapa kukuambia kweli ya Mungu ili kwamba ukaokolewe. Siko mahali pa kukufariji kwamba sasa tunaokolewa kwa neema. Wewe endelea tu, endelea tu. Tunaokolewa kwa neema. Mungu atujua udhaifu wetu. Hapana, mimi siko hapa kuambia hivyo. Siko hapa kuambia hivyo. Nipo hapa kuambia kile ambacho nachokifahamu, ambacho najua kabisa hiki kama nakitenda 100%, 100% kwamba wewe ni wa kuzimu. Hicho ambacho nakitenda ni 100% wewe ni wa kuzimu. Kama wewe ni mzinzi, kama wewe ni mzinzi, 100% wewe ni wa kuzimu. Kama wewe ni mwongo, 100% wewe ni wa kuzimu. Kama wewe ni mzulumati, 100% wewe ni wa kuzimu. Kama wewe unapenda mapambo, 100% wewe ni wa kuzimu. Kama usipotubu, kama usipotubu na kuacha, wewe ni nini? Wewe ni wa kuzimu. Kwa hiyo lazima kila mmoja awe makini sana. Okoa roho yako, okoa roho yako. Tafuta kuokoa roho yako. Pambana, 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 pambana. Yesu yuko malangoni, atusubiri, atungoja. Yesu yuko malangoni, atusubiri, atungoja. Anaangalia kwa vile ambavyo havijakaa sawa kwako, kuna vitu ambavyo havijakaa sawa kwako, labda pia kwa vitu ambavyo havijakaa sawa kwangu. Anaangalia, anataka nini? Anataka nivitengeneze hivyo vitu, na anataka uvitengeneze hivyo vitu ili kwamba akija upate faida, asije baadaye ukaanza kulia, ukaanza kulia. Yeye Mungu ni Mungu wa haki, ni Mungu wa haki. Wala kama alivyosema sasa, hakuna nini, hakuna yote yule, hakuna mwenye dhambi yote ile atakaye kwenda mbinguni, hakuna mwenye dhambi yote atakaye kwenda mbinguni. Na tunashukuru Mungu sababu pia kuna watu ambao hawakwenda mbinguni. Kama kuna watu ambao kwenda mbinguni, basi jua na wewe unastahili kwenda mbinguni, na wewe unastahili kwenda mbinguni. Kikubwa tu ni kuacha mambo yote maovu ambayo unayaona kwenye maisha yako. Ni kikubwa ndio hicho, kuacha nini? Kuacha maovu ambayo utakuwa unayatenda, yaache, yaache. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu, yaani zawadi ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa hiyo lazima nini? Lazima uangalie maisha ambayo unaishi. Angalia sana maisha ambayo unaishi. Tembea kwa hatua ukiwa mwangalifu. Tembea kwa hatua ukiwa nini? Ukiwa mwangalifu. Kama ukubali na kama unaenda kukataa, kama ukubali na unaenda kukataa, lakini jua kuna watu ambao wakubali na wale ambao tayari Mungu ameshawachagua. Na kuna watu wengine yani wanasema sijui ni hivyo, lakini amini kwa mimi siamini hivyo. Siamini hivyo kwamba kwa mtu ameshaandikiwa kwenda motoni, yani hata mwambie vipi, yani yeye hakuelewi, yeye hakuelewi. Lakini najua tu kila mmoja anahitaji neema ya Mungu ili kuelewa. Kama nini? Kila mmoja anahitaji neema ya Mungu ili kuelewa. Kwa sababu gani? Tunaokolewa kwa neema. Tunakuwa nini? Tunaokolewa kwa neema.
Hatuendi mbinguni, hatuendi mbinguni kwa neema. Tunakuwa nini? Tunaokolewa kwa neema, lakini hatuendi mbinguni kwa neema. Ni tunaenda mbinguni kwa matendo yetu, matendo yetu, matendo ambayo unayatenda. Kwa hiyo kuja kwa Yesu, kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako ni neema. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye anampenda Mungu kwanza. Mungu alitupenda wewe, sisi. Sisi tu, yaani Mungu alitupenda kwa sisi. Hiyo ni neema. Lakini Mungu kushapa neema ya wokovu, ukija kwa Yesu, kinachohitaji nini? Kinachohitaji ni matendo. Kwa sababu gani? Imani bila matendo inafanyaje? Imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo kama una imani kwamba sasa tayari mimi nimempokea Yesu, nimempokea Yesu, kwamba sasa hauna nini? Hauna matendo mema, wewe tayari unajidanganya, tayari nini? Tayari unajidanganya. Kwa sababu gani? Ile neema ya Yesu imekuokoa, imekuleta kwake. Lakini sasa inabidi upambane. Mungu akupa kijiti, Yesu anakuambia, akupa kijiti sasa, ndugu yangu, haya kijiti hiki hapa, pambana sasa. Kazi ya Mtakatifu ni mshauri, anakushauri tu, bwana usiende huku. Yaani ndio kazi yake, tunakushauri. Hakuforce ya kulazimisha, hapana. Roho Mtakatifu sio ana asili ya kulazimisha mtu. Yeye anakuelekeza tu bana, usiende huku, usifanye hili. Yaani ndio kazi yake, usifanye hili. Wewe kazi yako ni kutii. Kwa sababu gani? Usipotii wala hakulazimishi. Na atakwambia kwa mara ya kwanza, atakwambia mara ya pili, mara ya tatu atanyamaza, hatasema tena. Ufanye kitu ambacho unachotaka kufanya, hata kuambia tena. Kwa sababu gani? Nahitaji wewe mwenyewe upambane mwenyewe. Unahitaji upambane wewe mwenyewe. Upambane wewe mwenyewe kwa nini? Kuokoa roho yako. Ubebe msalaba, ubebe msalaba mwenyewe, ubebe msalaba wako wewe mwenyewe, ubebe msalaba wako wewe mwenyewe. Kwenye ndoa yako kuna vita, huo ni msalaba wako ubebe. Majuzi nilikuwa naongea na dada yangu, majuzi nilikuwa naongea na dada yangu, anapitia shida kwenye, anapitia changamoto kwenye ndoa yake. Lakini akaniambia neno, yaani nilikuwa namuonea huruma sana. Lakini akaniambia neno la kunifariji mimi mwenyewe, kunifariji mimi mwenyewe. Akasema, kaka, wao usiogope. Mimi Mungu ameshaniambia kwamba sasa hii nini? Hii ndio njia yenyewe, hii maana hii njia nayoipita ndio yenyewe. Kwa hiyo nisitaki kusafiri njia nyingine. Inabidi nivumilie hapo ninapopitia. Hii ndio njia ya kwenda mbinguni hii. Kwa hiyo nimvumilie mume wangu kwa vyovyote vile, nimvumilie sababu hii ndio njia yenyewe ya kwenda wapi? Ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo kama una nini? Kama unapita kwa changamoto ya ndoa, kama baba mume wako hakuelewi, mke wako hakuelewi, je, changamoto hiyo nini? Wewe ni msalaba wako, inabidi ubebe. Usianze ubondia kwamba sasa mke wangu anielewe, naanza ubondia, naanza ngumi. Hapana, haitakiwi kuwa hivyo. Huo ni msalaba wako, ubebe. Muombee, muombee. Ufanyeje? Muombee. Hakuna ubondia. Wewe muombee, hata kupigana usipigane. Wewe muombee. Au akiona kuhusu wewe ondoka tu, ondoka, ampishe, mpishe. Kwa hiyo mambo ni mambo kama hayo, mambo kama lazima uwe makini sana, lazima uwe makini, uwe makini sana, lazima uwe makini sana, lazima uwe makini sana kwenye safari hii ya kwenda mbinguni. Kila mmoja anatafuta kuokoa roho yake, kila mmoja. Mwanamke anatafuta kuokoa roho yako, mwanaume anatafuta kuokoa roho yako, kila mmoja anatafuta kuokoa roho yake, kila mmoja anatafuta kuokoa roho yake. Lakini kazi yetu ni kusema, kazi yetu ni kusema. Bali paa sauti kama nini? Kama tarumbeta, usinyamaze. Waambie watu wangu dhambi zao. Bali na sisi ndio kazi yetu, watumishi wa Mungu, tunapaza sauti kama tarumbeta, tunawaambia watu nini? Tunawaambia watu dhambi ambayo wazitenda. Kama ni dhambi ambayo mtu anaitenda, tunamwambia kwamba sasa hii ni dhambi ambayo anaitenda. Haijalishi tumetumia hekima, hatujatumia hekima, vyovyote vitu tunapokujia tunakwambia tu bana, hii ni dhambi ambayo ameitenda, achana na hii dhambi. Kama vile nini? Kama vile nani? Yohana, kisa cha Yohana kukata kichwa ama kupewa gerezani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alimwambia Herode, alikuwa amemuoa Herode alikuwa amemuoa mke wa ndugu yake. Herode alikuwa amemuoa nini? Amemnyang'anya ndugu yake mke, akamfanya kuwa mke wake yule nini? Yule Herodia, kwamba alikuwa ni mke wa ndugu yake, akamnyang'anya, akawa nini? Akawa nini? Akawa mke wake. Kwa sababu Herode, kwa sababu Yohana ni mtu wa Mungu, hawezi kuona uchafu unaendelea katika taifa, akanyamaza, akamwambia Herode kwamba hiki kitendo ambacho amekitenda wala sio sawa, wala sio nini, wala sio sawa. Kwenye Mathayo 14, ukienda kusoma utaona hizo habari. Kwenye Mathayo 14, kwenye 14 utaona hizo habari. Kwa hiyo kama hicho kitu ambacho amekitenda si nini? Si sawa, si sawa. Kwa hiyo kisa cha nini? Kisa cha Yohana kwenda gerezani ni kwa sababu alimwambia Herode alipomnyang'anya nini? Alipomnyang'anya mke ndugu yake, alipomnyang'anya mke ndugu yake. Kwa hiyo akamwambia. Kwa hiyo kazi ya mtumishi wa Mungu ni kusema kweli. Haijalishi kwamba unasema unagharimu nini, unagharimu uhai wako. Haijalishi kwamba huo ukweli ambao unasema ugharimu uhai wako. Wewe sema kweli tu, sema ukweli tu. Nadhani kwamba unafuatilia masomo, jana nimeinua somo mtandaoni ambalo nasema kwamba ili kuishi maisha kumpendeza Mungu lazima uwe na sura nne.
Nini? Kama unataka kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, lazima uwe nini? Uwe na sura nne, uwe na sura nne. Moja wapo wa sura ambayo nataka kuwa nayo ni sura nini? Ni sura ya simba. Moja wapo wa sura ambayo nataka kuwa nayo ni sura ya simba. Simba haogopi. Kwa hiyo kama unataka kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, bora usiwe muoga. Kwa sababu gani? Waoga hawaendi mbinguni. Waoga hawaendi mbinguni. Waoga hawaendi mbinguni. Na Mungu hajatupatia roho ya hofu, bali ni roho ya ujasiri na kiasi. Hiyo ndio Mungu amani. Ndio ambayo Mungu ametupatia. Kwa kila mmoja kwa nafasi yake lazima ajue namna ya kuishi. Lazima ajue namna ya kuishi. Natengeneza njia yako, natengeneza njia yangu. Ili Yesu akija, mimi sitasema kwamba sasa, Yesu unajua mimi nilikuwa naamini, nimekuwa nawafundisha kweli, lakini matendo yangu ni mabaya, haiwezekani. Na wewe pia unaweza kwamba mimi mchungaji wangu alikuwa amesimama vizuri, kwa hiyo naomba na mimi napita kwenye njia ya mchungaji wangu huyu huyu, ili kwamba na mimi nikae ufalme wa mbinguni. Hakuna, kila mmoja anacheza kwenye nafasi yake, kila mmoja anacheza kwenye nafasi yake. Kwa hiyo lazima uangalie maisha yako ndugu yangu. Najua unapenda uhai wako, unajua upendo una nini, najua unaupenda uhai wako, na Mungu anakupenda, Mungu anakupenda, Mungu pia ni Mungu anatupenda, Mungu anatupenda. Kwa hiyo kila mmoja ajue kucheza kwa nafasi yake. Tusimame kwa ajili ya muda, lakini maandiko sasa sijamaliza. Kama kesho Mungu akitupa kibali, kama kuna somo lingine tutaendelea, kama Mungu akitupa kibali tutaendelea, akitupa kibali tutaendelea. Tusimame kwa ajili ya kwenda kufunga sasa ibada yetu hii kwa maombi. Tunamshukuru kwa ajili ya neno na kwa ajili ya kufunga. Asante Yesu Mwokozi wetu, tunakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya wema wako na fadhili zako na huruma zako, mfalme wetu amani, ambazo ni kuu, endelea kuziachilia kwenye maisha yetu. Hakika mfalme wetu amani unaweza, hakika unatosha, hakika unastahili. Hata pamoja na Yesu wetu Mwokozi wetu uzima. Na kushukuru mfalme wetu amani kwa ajili ya kila mmoja ambaye mfalme wetu amani yuko mahali hapa, Mwokozi wetu uzima, ambaye amempigania mfalme wetu amani, umemshindia Mwokozi wetu uzima, ameweza mfalme wetu amani kufika mahali hapa, Mwokozi wetu uzima, na kwa pamoja mfalme wetu amani tumeweza Mwokozi wetu.